ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. صدق الله العظيم. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana budi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali ambazo ametuneemesha, neema tofauti tofauti. Kubwa katika neema zote hizo ni'matul imani wal Islam, neema ya imani, neema ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii ndiyo neema kubwa kuliko neema zote, kwa sababu neema hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa yule ambaye kwamba aliyomchagua, aliyemtunuku kwa mapenzi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye humpa neema kama hii, si yoyote. Walakinna Allah habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma. Allahu akbar. Kuwa sisi tuko neema ya imani, ikhwata iman, yatosha. Leo mwanadamu akanyimwa kila kitu dunia hii, lakini akapata neema ya imani, basi amepata kila kitu, kwa sababu hii dunia ambayo kwamba unaoishi ni muda mfupi. Tukienda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huangaliwa imani. Sasa ikiwa imani huna na kule kitambulisho ni imani, wewe itakusaidia nini mali yako? Kwa hiyo imani, ikhwata iman, ndio kitu kikubwa, ndio tunu kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe na imani mpaka pumzi zetu za mwisho inshallah. Ikhwata iman, kama tunavyojua tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Kama wiki iliyopita tulielezea utukufu wa Rajab na fadhila za Rajab, na tunaendelea mpaka Rajabu imalizie kukumbushana kuhusu fadhila za Rajab. Leo unwani ya khutba yetu inakuambia aslih qalbak, aslih qalbak, utengeze moyo wako, usuluhishe moyo wako. Baada ya kujua ndugu yangu Muislamu kwamba uko katika mwezi mtukufu wa Rajabu na fadhila mbalimbali zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Rajabu, tulielezea wiki iliyopita. Sasa saala na kuuliza ndugu yangu Muislamu, wewe katika yale yaliyozungumzwa umeifanya lipi mpaka sasa? Umechukua hatua gani? Mwezi wa Rajabu ni mwezi mtukufu, ni mwezi ambao kwamba milango yafunguliwa. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Maana yake usije ukakosa zile fadhila zinazopatikana katika Rajabu, kheri zinazopatikana katika Rajabu. Usifanye madhambi katika Rajabu. Fursa umepewa hii usipoteze. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, ipeleke popote utakapotaka. Sasa ushajua fadhila za Rajabu, mpaka sasa umechukua hatua gani ndugu yangu Muislamu? Umefanya lipi? Ndio ile shairi ambayo kwamba tuliotanguliza wiki iliyopita ya mwanachuoni mkubwa Sheikh Abubakar, asemaje? Asema bayyid.
Maneno adhimu, maneno makubwa anazungumzwa na mwanachuoni, akwambia bayyin sahifataka saudaa fi rajabin, ifanye nyeupe basi, kifanye keupe hicho kitabu chako, sahifa yako ambayo kwamba imekuwa nyeusi katika miezi iliyopita. Malengo ya mieusi, yani baada ya kupitiwa na madhambi mengi. Kwa hiyo baada ya kupitiwa na madhambi ukafanya ya kufanya, ukaghafilika kwa kughafilika, saa hii bayyin sahifataka saudaa fi rajabin, fanye nyeupe kitabu chako ama gazeti lako katika mwezi wa Rajabu. Nifanye nyeupe namna gani? Bisalihi lamali lmunji min allahabi, kwa matendo mema ambayo kwamba itaenda kukuokoa wewe na moto. Kwa hiyo ndugu zangu, ni matendo mema ndiyo yanayotakikana hasa katika mwezi huu mtukufu wa Rajabu. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wengine wasema ni dhaifu, asema Rajabun shahrullah wa Sha'banu shahri wa Ramadhanu shahru ummati. Rajab shahrullah ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, miezi yote hii ya Mungu, lakini miezi ya Mwenyezi Mungu namna gani? Ni mwezi wa watu wa kukurubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mwezi wa watu kujipotolea katika amali njema, kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndio mwezi ambao kwamba milango imeanza kufunguliwa, milango ya kheri imefunguliwa. Wasubiriwa wewe muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umepewa chance. Famadha tantadhir? Hal tantadhiruna illa faqran munsiyan au ghinan mutghiyan au haraman mufannidan au ad-dajjala fasharru ghaibin yuntadhar au as-saa fas-saatu adha wa amar. Masubiri mpaka tayari mmekuwa wazee, msubiri mpaka muwe wazee ndio mwanze kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, au masubiri sahihi maskini mpaka niwe tajiri, wasubiri utajirike, au wasubiri mpaka dajjali ateremke ndio sasa uanze kutubia kwa Mwenyezi Mungu, au mamsubiri kiyama? Ni akili gani hiyo? Jambo gani ambalo walisubiri? Mwezi umeletewa huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Ndio mwezi ikhwatal iman wa kujikurubisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kuomba dua kama tunavyoeleza kila mara. Fanya mambo bisalihi al-amali al-munji min al-lahabi, kwa matendo mema. Umefanya jema la mpaka sasa? Je, umejitolea katika Rajabu wewe ufanyie mali gani? Umetoa sadaka? Sadaka ya Rajabu ni tofauti na mwezi mwingine uliopita, kwa sababu fadhila zake ni nyingi, ila 700 dhifin, ila adhafin kathira. Umesoma Qur'ani, umefunga japokuwa siku moja katika Rajabu, umefunga katika mwezi wa Rajabu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama yawman lillah, yeyote ambaye kwamba atafunga siku moja tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akajitolea yeye kufunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hatuangalii mwezi, hatuangalii, ukafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku moja tu, abadahu Allah minan nari 70 kharifan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humweka mbali mtu huyo na moto, humweka mbali sana na moto. Je, umefunga hiyo siku moja? Umefanya mambo ya kheri? Bisalihi al-amali al-munji min al-lahabi. Kisha akasema shahrun haramun ata min ashhurin hurumi, mwezi mtukufu huu katika ile miezi minne arbaatun hurum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhesabia Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram na Rajab. Rajab ni mwezi wa watu wa kuweka mbegu, ikhwatal iman. Shaabani ni mwezi wa kunyunyuzia maji na Ramadhani ni mwezi wa kuvuna. Ikiwa wewe hukulima, hukutia mbegu, hukunyunyuzia maji, utavuna nini? Utavuna hewa? Mtu hukivuna kile alichokipanda, hukupanda. Msimu wa kupanda ni huu, ikhwatal iman.
Huu akafunga masomo, akajua thamani ya mwezi kama huu, hakupoteza wakati, akafanya yale ambayo kwamba anatakana kufanywa, basi furaha yake huyo mtu, huyo ndiye aliyofaulu. Fakaffa fihi anil fahshai wariyabi, akakomeka kabisa kutokana na machafu. Machafu yote kuanzia sasa mimi kwisha, ni mwanzo kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ambaye kwamba aliyetambua hilo, basi twampa pongezi, huyo ndiye aliyofaulu, huyo ndiye ambaye kwamba aliyejua thamani ya Rajabu. Kwa hivyo na wewe ndugu yangu, wasubiri nini? Ama wasema kwamba bado bado, si Rajabu iko bado tu, mimi bwana bado mpaka Shabani, mpaka Ramadhani. Sisi watu wa Ramadhani, Ramadhani sisi. Aliyokuambia Ramadhani utafika ni nani? Ha? Wangapi tulikuwa nao mfungo tisia, lakini Rajabu ilipoingia hatuko nao tena. Ijumaa iliyopita tumempoteza mzee wetu Abdurrahman Basakuti, ami yetu maskini. Rajabu imeandama, lakini ilipofika Ijumaa tu hakupata tena. Kwa ndugu yangu, usifikirie haya maisha yanaendelea tu, utaishi hivyo. La, mambo yatabadilika, mambo yatabadilika. Usione haya maisha ya kuendelea tu, la. Sheikh Tabarak namna gani? Watahduthu dhulmatun min ba'di nuri wajifatun laysa yaktumuha bukhuri watahmiluhu ar-rijalu ala futuri yuhawwalu an qaribin min qusuri muzakhrafatin ila baiti turabi. Allah. Ibn Adam, Ibn Adam, huku unapokwenda sipo, tadabbar, istayqidh min naumik, amka ndugu yangu. Saa hii watu wamelala, annasu niyamun wa idha matu intabahu wa idha intabahu nadimu wa idha nadimu la yanfa'u nadam. Watu wamelala saa hii, japokuwa niangalia umelala. Wa nahnu idha umirna au nuhina ka ahli al-kahfi ayqadhu niyamu, ahlu al-kahfi ayqadhu niyamu wa tahsabuhum ayqadhan wa hum ruqud. Tumekuwa kama ahlul kahfi. Ahlul kahfi anakuangalia hasa, unamuona vijiko imekutolea, lakini amelala. Walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a. Na mtu amelala na anakuangalia, macho akuangalia tena na mbwa pia. Wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firara. Mtu amelala utakumkimbia. Basi ndio sisi hata tukaambiwa namna gani, bado shaitani akwambia una haraka gani? Rajabu ndio yaanza kuingia sasa. Allahu akbar. Watahduthu dhulmatun min ba'di nur, kutazuka kiza, kuna kiza baada huu mwangaza tunauona leo, tunaona jua la waka, taa za waka, feni za pepea, lakini kuna wakati utafika hii system itabadilika. Ndugu yangu Muislamu, wewe bado tu, wewe bado tu umezama ndani ya maasi tu. Hata miezi mitukufu pia ikiingia, wewe bado tu, wewe ni Muislamu ya akhi.
Sayyidina Ali Zainul Abidin alisema namna gani katika ile kasida yake, tamurru saatu ayami bila nadami wala bukain wala khawfin wala hazani ana alladhi ughliqu al-abwaba mujtahidan ala al-maasi wa ainu Allahi tanzuruni. Allah hajiambii yeye, akupiga mfano wewe, atuelezea sisi, yeye min ahli baiti al-Mustafa. Tamurru saatu ayami bila nadamin, masiku yangu yanapita tu, masaa yapita, miaka yapita, naruka miaka tu basi na kujuta. Wala bukai, wala silii, wala khaufin, wala sina hofu yoyote, wala hazani, wala sina huzuni, mimi niko sawa tu, na starehe tu, nachapa maisha. Kisha kwamba ana alladhi ughliqu al-abwaba mujtahidan ala al-maasi, mimi ni yule ambaye kwamba nilikuwa nikifunga milango mimi, naangalia huku hakuna mtu, sio funga mlango ala al-maasi. Huu mlango siufungi kwa sababu nataka kuswali tahajjud, la, ala al-maasi. Na ufunga mlango kwa ajili ya kuzini, na zini na binti ya mtu, na zini na shangazi ya mtu, na zini na mamake mtu. Ifu dhaifa nisaakum fil mahrami. Imamu Shafi'i rahimahullah alielezea nini kuhusu zina? Asema ifu dhaifa nisaakum fil mahrami watajannabu ma la yaliqu bimuslimi inna zina daynun fa in aqradtahu kana alwafa'u li ahli baytika fa'lami man yazni bi alfay dirhamin fi baytihi yuzna bighairi dirham. Allah. Lakini wewe ungazana tu, ungazana tu, umesahau ya kwamba ni mwezi mtukufu wa Rajabu, milango iko wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati ule anakunadia, mja wangu niombe nikupe. Watu wanastafidi, watu wanalia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanapewa. Wewe ungazana na yale tu, huyaoni haya. Mkipofu, wewe ni kipofu. Watu wanatadhara kwa Mwenyezi Mungu, watu wanatakarrab kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatumia fursa ya mwezi mtukufu wa Rajabu kwa sababu futihati samaa, milango ya mbingu imefunguliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anadi, ud'uni astajib lakum, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, faman asdaqu min Allahi hadithan wa man asdaqu min Allahi qila. Mungu asema niombeni nitawapa. Mungu mwenyewe tu ahadi nitawapa. Wewe hutaki, umetosheka. Mbona walioomba kihakika walipewa? Soma Qur'an. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin fakashafna ma bihi fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dhurr fastajabna lahu. Alijibu Mwenyezi Mungu. Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi habli. Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya fastajabna lahu. Alimwomba Mungu, alipatiliza wakati. Yunus wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu. Nabii Allah Nuh alayhi salam fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir. Allahu akbar. Mungu ndiye yule yule, ndiye hoho Mungu wa Ayub, Mungu wa Zakaria, Mungu wa Nuh, ndiye Mungu wetu. Lakini faina nahnu, tuko wapi sisi? Twajua hayo. Kwa ikhwata iman, huu ni mwezi mtukufu wa Rajabu. Tumeelezewa mengi fadhila yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Rajabu. Kwa ajili hiyo tusuluhishe nyoyo zetu, tutengeze nyoyo zetu. Nyoyo zimeharibika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Basi mwili mzima umeharibika. Ukimwona mtu ni mzito kuja msikitini, hana shida nyingine, shida ni moyo tu basi, shida katika moyo tu basi. Moyo wake ni mchafu, moyo wake ni mwovu, moyo wake umeharibika, moyo wake umekuwa mweusi. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mwenyezi Mungu hataki nyoyo nyeusi, nyoyo zilizoharibika. Tengeza moyo wako, safisha moyo wako, toa uchafu wote. Na umebahatika kwa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajabu, Allah muingize Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ala inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb, ala wa hiya alqalb, wa innama summiya alqalbu litaqallubihi. Moyo hubadilika. Wewe pia ambao kwamba uko katika safu ya kisawasawa, uko katika laini ya kisawasawa, muombe Mungu akuthibitishie huo moyo wako, asiubadilishe. Sayyidina Anas ibn Malik radhiallahu anhu asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sana alikuwa akiomba dua kwa Mwenyezi Mungu, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Anas bin Malik asema Mtume alikuwa sana akiomba dua kama hii, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Kamuuliza, ya Rasulullah, amanna bik wa bima jita bihi, tumekuamini sisi wewe ni mtume na Uislamu uliokuja nao hivi watuogopea labda mtu tukabadilika? Sema naam. Asema innal qulub, hakika nyoyo ziko baina asba'i, iko katika mikono, iko vidole vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi nyoyo zote ziko katika vidole viwili vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuqallibuhuma ya ma yasha, Mwenyezi Mungu azibadilisha atakavyo. Katika dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba wakati wa sala, istawu wa'tadilu wa taqarabu, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Bado pamoja na kuwa yeye tayari, lakini aogopa isije akabadilika. Kwa ndugu yangu Muislamu, aslih qalbak, aslih qalbak, utengeze moyo wako, safishe moyo wako. Utausafisha lini moyo wako? Lini utamwogopa? Bado tu miaka yote uliyofanya, wasubiri nini? Lini itafika wakati nao ubadilike, ubadilishe moyo wako, usafishe moyo wako? Lini utamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Alam yahdi lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Mwenyezi Mungu auliza katika Sura Al-Hadid aya 16, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Hivi bado kwa waumini itafika lini wakati hawa waumini waanze kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bado wakati haujafika waumini kubadilisha nyoyo zao, kusafisha nyoyo zao. Tutabadilisha lini nyoyo zetu? Ama katika nyoyo hizo hizo mpaka ufe nazo? La, hizo ni nyoyo za kususua. Wa inna ab'ada nnasi wa inna ab'ada qulubi nnasi min rabbina arrahim qalbun qasi. Kwa hiyo ikhwata imani, wakati umeenda, lakini tuondoke hapa tukijua ya kwamba tuko katika mwezi mtukufu wa Rajabu. Mazuri ya Rajabu yanayopatikana yasije yakaondoka yakamalizika ukabaki vile vile, itakuwa ni hasara, itakuwa ni aibu. Rajabu imeingia kwa ajili ya watu wabadilike, lakini wewe hujabadilika, tusijue wangoja nini. Badilisha moyo wako, usafishe moyo wako, toa takataka zote, uchafu wa dunia wote utoe, muingize Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapokumuingiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi itakuwa umefaulu. Kwa hiyo ikhwata imani, tuipatilize Rajabu. Nikimalizia mazungumzo yangu, Rajabu bado iko na Mwenyezi Mungu asa atatujalia ikawa leo na kesho labda tukaipata. Kwa hivyo hizi siku chache ambazo kwamba ulionazo, basi angalau na wewe usikose fadhila zake. Fanya lolote nao ufanye mambo ya kheri mengi ya Uliojaliwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia na wewe upate fungu kubwa katika mwezi wa Rajabu. Kwa haya machache tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina